القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن رجاء الغنوي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استشفوا بما حمده الله نفسه قبل أن يحمد خلقه وبما مدح الله تعالى به نفسه. الحمد لله وقل هو الله أحد. فمن لم يشفيه القرآن فلا شفاء له. Rawahu Ibn Nafi'. Ndugu zangu wa Kiislamu, nichukue fursa hii adhim kukutana na nyinyi tena katika social media katika kuelezea dondoo za hili na lile. Leo ni lipi tutakalozungumza? Tazungumza jambo adhim, tazungumzia jambo kubwa na wala si jambo dogo. Usia wangu niseme, usiache mbachao kwa msala upitao. Haya ni maneno ya Kiswahili, lakini lengo langu tusipende kuwapuuza wazee wa zamani, watu waliopita zamani, kwa mambo ya kisasa yanayokuja hivi sasa. So wale watu wa zamani hii dunia waliijua uzuri, kwa hiyo inaweza kusema hatuna ujanja wa maisha zaidi ya wao. Tajiona tunajua, kumbe tunaungua jua tena. Tajiona tunatoboa, lakini tunaharibikiwa. Lakini walipitisha maisha pazuri sana, hasa hawa asamha, watu waliosalimika kwa tabia zao, na hawa ni mitume alaihim salatu wassalam. Leo kwa kweli tazungumzia jambo kubwa, jambo adhimu ambalo jambo hili watu wanaliona ni la kawaida au halifahamiki jambo hili, lakini linasababisha kila kukicha watu tunachemsha. Nitazungumzia masala ya aini, kijicho na hasadi, vitu viwili, halafu shahwa za kidogo, pia uchawi na hao majini, na tutapata faida inshallah. Na pozo letu kubwa ni Qur'an, na Qur'ani ina furuu nyingi sana. Hapa nimeisoma aya inayoashiria kujitibu kwamba nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa. Qur'ani hii imekuja kuwa ni pozo, ni rehma kwa waumini. Lakini ipo hadithi ya Ibn Nafi' yalotoka kwa Rajaa, nimeisoma muda mchache, akisema Bwana Mtume, hebu jitibieni hali zenu, maradhi yenu, mashaka yenu kwa vile ambavyo amejisifu navyo Mwenyezi Mungu kabla hata vile viumbe hawakumsifia. Na hii ni Suratul Fatiha, tiba maradhi yote, na qul huwallahu ahad, ikhlas. Faman lam yashfa bihi alqur'ana fala shifaa lah. Na Mtume asema yule ambaye hakupozwa na Qur'ani basi huyu pozo tena hana. Usiponywa Qur'ani utaponywa na kitu gani? Al-aini wal hasad yashtarikani, aini na hasad ni vitu vinashirikiana japo havifanani. Nini maana ya aini? Nini maana ya hasad? Waislamu, Bwana Mtume Muhammad anasema ogopeni sana hasadi ya macho pamoja na mdomo. Maana ya hasad au nini kitu kinachoitwa hasad au nini kinachoitwa kijicho? Kwa kweli Tuna malaika wengi ndani ya miili yetu. Leo nitajitahidi kuongea kwa ufupi sana, lakini inshallah mtanielewa. Sau safari yetu ni ndefu na sitaki kukuchosha. Sisi tuna malaika wengi katika miili kwa kifupi. Na wale malaika tuliokuwa nao, achana na wote, tusiwataje majina, tumtaje malaika mmoja tu. Huyu na malaika anaitwa Asliya au Karina. Karina wako huyu, waganga hawamjui, wanamuita nyota. Yale maneno watu wanaposema nyota imezima ni ya kweli, lakini si nyota, ni huyu malaika. Huyu karina wako Mwenyezi Mungu kamweka kwa ajili ya mipango yako yote, ama riski zako, kheri zako za kila aina. Huyu malaika unapozaliwa pale, Mwenyezi Mungu anakukabidhia na malaika huyu. Kila kheri anakupa, kila neema anakuletea na kukurubishia, hisia zako zipo kwake. Lakini kuna mambo kwa kifupi yakikukuta, huyu malaika anakuwa basi tena hafanyi kazi. Ndo pale mtu mambo yakaanza kuwa magumu, mambo yakawa tofauti kabisa. Mambo gani ya kukukuta wewe? Bwana Mtume asema istainu ala injai lhawaij bilkitmani, ndio hivyo eh? Istainu, takeni msaada au jisaidieni kwa kuokoa mambo yenu, kwa kutengeneza mipango yenu, kwa kunusuru ndoa yenu, kwa kunusuru ule ujenzi mnaojenga, kwa kunusuru watoto wenu wakuwe vizuri, kwa kunusuru gari yako isipate ajali, bil kitman, kwa kuficha kheri kama hizo, kwa sababu kila neema mwenyewe anasema mahsudun, inaonewa choyo. Gari utaificha vipi? Watoto utaficha vipi? Ndoa utaificha vipi? Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema ya Mola wako ihadithie, isimulie. Atahaddathu ni'ma ishukra, kuisimulia neema ndo kushukuru kwenyewe. Kawa na gari zuri katembea nalo, ndo shukrani zenyewe na ndo kuihadithia neema. Lakini isiwe sifa, ndugu yangu Muislamu, isiwe ria. Kikawaida Mtume anasema al-ainu haqq, lile jicho ni kweli na jicho lina nguvu, mpaka akafikia stage akasema kama kuna kitu kingeweza kutangulia ile kudra ya Allah basi ni haya macho. Maana yake ni vipi? Ukiwa una jambo zuri, kama umevaa nguo imekukamata vizuri, imekupendeza, au unafunga ndoa na mke mrembo au na mume mzuri, au umenunua kipando kizuri, au unajenga nyumba nzuri, haya yote kwanza, haya Bwana Mtume katuwekea dua. Ukivaa nguo mzuri, Allahumma kasani hadha thawbi, mpaka mwisho pale. Mtume anajua utaonekana tofauti, kuna macho yatakuona na kuna midomo itasema, kuna dua ya kujikinga na aini. Pale Mtume katuwekea dua, usijue tu. Ukinunua kipando kizuri, katuwekea dua. Ukioa mke, ile siku ya ndoa ile, kuna dua ya kumuondosha na hasadi kwa kumshika kichwa chake au kumshika kifua chake. Kwa hiyo kila jambo zuri Mtume kaweka mambo ya aini, kwa sababu hii dunia ndio maana nakwambia walikuwa wakijua wao, kwa sababu mtu akikuona na kitu kizuri, kama ndo mnafunga ndoa sasa hivi, au leo umepata mtoto, au una neema yoyote, una jambo zuri, yule bwana akiliona lile jambo akaliona, afu akalishangaa kwa macho yake, akapiga jicho, pengine una mwili mzuri, mrembo, mnene, au una mke mzuri, mmeongozana. Baada ya kutizama hakusema chochote hivyo, lakini yeye kaangalia, ila ndani ya moyo umeshtuka kidogo. Na lazima ushtuke, kwa sababu vitu vitatu haviepukiki: dhana haiepukiki, wasiwasi hauepukiki, lakini na wivu hauepukiki katika nafsi. Kama una mtu ana jambo zuri, lazima na wewe utatolea macho, utatizama. Sasa ile unavyotizama inatakiwa useme hivi, masha Allah la quwwata illa billah, masha Allah. Ukisema hivyo haitotokea athari yoyote. Usiposema hivyo, automatically kuna sumu mbaya ambayo hii ilikuwa iipite kadari ya Allah, Ipindue kudra ya Mungu, ipindue nguvu za Mungu. Sema nguvu za Mungu ni nzito zaidi. Basi kuna sumu inatoka katika macho. Ile sumu ikishachoka kwa ule mshangao wako wa lile jicho lako kali, kama ni ndoa ya mtu inaenda kusambaratika, au kama ni mtu mzuri anakufa, au ni mtu ana kipando kinaungua moto, au anapata ajali, au amepata kazi anaachishwa kazi kwa sababu wewe umemkuta katika ofisi fulani, baada ya kumtizama na lile jicho. Si kwamba we ni mchawi, haya ni maumbile. Yani kila mmoja, mimi ninayezungumza na hata wewe unayenisikiliza, kila mmoja ana shari zake na ana kheri zake, ila wanadamu wote Mwenyezi Mungu kawajalia kuwawekea sumu mbaya sana machoni na sumu mbaya katika midomo yao binafsi. Kwa hiyo mtu akitizama lile jambo asipozungumza, basi lile jambo likibadilika, yule mtu kati ya kijicho, hiyo inaitwa aini. Ukisikia kijicho ndo hapo. Ndo maana Mtume asema mambo mengi tujaribu kuyaficha ficha, tuyafiche fiche. Unaweza akaja mtu mgeni wenu nyumbani, mashallah, akakuona nyumba yako ilivyo mzuri, unavyoishi maisha mazuri na mkeo, ni mgeni swaibu yako, lakini ndani ya nafsi yake akaona ghera, wivu, huyu jamaa akapata mke mzuri, mke wa wapi huyu? Alafu anaelewana mashallah, mimi hata hatuelewani. Hakusema kitu yule mgeni, katizama tu, kisha akiondoka, mwashangaa huko nyuma unatokea ugomvi si wa dunia hii, ugomvi si wa kawaida, mpaka mnashangaa ugomvi huu umetokea wapi? Basi wanazuoni wanasema yule mgeni kaacha macho. Kwa sababu mtu anaweza akakufanyia kijicho kwa kujua, hasa kwa kudhamiria kwamba nione atafika wapi, langu jicho tu. Mtu anasema langu jicho tu, na hilo jicho ni baya hilo. Mtume aliambiwa la yuzliqunaka bi absari, hawa makafiri watakudondosha kwa mimacho yao, lakini hawakuwezi kwa elimu uliokuwa nayo. Lakini jicho lina mambo, na Mtume katufundisha dua nyingi sana kuhusiana na hizi aini, hizi macho haya. Kwa hiyo sasa, kutokamana na jicho, mtu anaweza akakupiga kijicho kwa kudhamiria kwamba amekudhamiria, au anaweza akakufanyia kijicho kwa kutokudhamiria. Kwa hiyo anaweza akakuhusudu kwa kujua au kwa kutokujua. Hivyo hata mama mzazi anaweza akamhusudu mwanaye wa kumzaa. Siku nyingi hakupata mtoto, baada ya kupata kashangaa yule mtoto hakusema mashaallah, jicho lake likatoka mapema akamharibu yule mtoto. Ndio maana nikasema ni vitu katika jamii ni vikubwa, lakini watu havielewi na vinawaathiri kwa kiasi kikubwa sana, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo macho ni jambo la hatari sana hili. Zanzibar yupo bibi, hao ni watoto. Akipita kwenye kordo lazima watoto waumwe, na husema mwenyewe waficheni watoto kwa sababu kashajijua. Kwa hiyo kuna mtu akiona jambo lazima liharibike. Huyu kisheria inatakiwa atibiwe katika jamii, ana macho makali sana. Na lile jambo kama atazungumza kwa mdomo, naona na mke wako bwana, umepata malaika afu mkayumbishana, sasa hili si jicho, hiyo ni hasadi, lakini matatizo ni yale yale. Sasa kwani sumu ikitoka mdomoni mwa mtu au ikatoka machoni mwa mtu, kitu gani kinasababisha mpaka mambo yanaharibika? Kwani ina maana kinachotokea hapo, zile neema zikakushikia yule malaika wa Allah, malaika wako yule karina wako anakuachia sasa, wewe unakuwa huna mwongozo. Yule malaika akishakaa pembeni na wewe, moja kati ya vitu vitatu lazima vikukute. Inaweza ikaingia ile hasadi katika nyoyo za binadamu, watu wanakuchukia bila sababu, wawafanyia mazuri, lakini ukifanya zuri lolote dakika tano nyingi lishasahaulika tayari, we mbaya. Na kuna watu wanakasumba hiyo, kila mji wanabadilisha, mpaka mtu hujiambia mimi nina damu ya kunguni, wanansema, wananchukia na sina chochote, ndugu zangu hawanipendi. Maskini una aini, mtu hata akitaka kukusaidia na kuchukia chukia tu, basi ndugu yangu tena umepigwa aini kubwa sana. Maanake hizi aini ziko za binadamu mjue, hizo za majini ndo usiseme ndugu yangu. Jini aini yake kali kuliko binadamu, kama unavyojua sifa yake jini. So huyu jini ndo alimkunguta aini ya sawa Nabii Allahi Ayubu. Haya mambo ya aini na hasadi si khurafati, sio mambo ya bidaa tu jamani. Haya mambo tuangalie, yamesimuliwa ndani ya Qur'ani.
Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytan. Mwenyewe anasema nimepatwa na aini ya shetani ya Rabbi. Aini hizi ziko zimejaa tele kila pahala, ndugu yangu Muislamu. Sina muda tu leo kukudadavulia uelewe sawasawa, lakini nielewe haya ninayoyasema. Na leo nitakupa kinga yake au na tiba yake kabisa, ili nisikuache njia panda, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo kutokamana na masala yalivyo, ndugu yangu kipenzi, kaka yangu, baba yangu, huku kuishi kwako nje pengine ndo kumekuponza, huku kusoma kwako ndo kumekuponza, ukakung'utwa na aini za kila kona. Ndio maana hata ukiingia mji wa watu kuna dua ya kuomba, dua ya kijiji ili ukingwe na hasad. Wewe umekimbilia Europe tu, umeingia kichwa kichwa, ndugu yangu, hata kujikinga na shari za mji hujajikinga. Mtume kaeka dua na pale. Umechukua nguo zako mpya, we haraka tu kutoka nazo nje, hata hujajikinga na dua ya kuvaa nguo mpya, unakwenda kichwa kichwa. Wewe unategemea nini ndugu yangu? Ndio maana unachemsha kila siku. Sasa sikiliza, yule malaika akiwa hafanyi kazi, aini ikiingia katika nyoyo, sio binadamu, viumbe wote, mapaka hawakupendi, wanyama hawakupendi, binadamu hawakupendi. Isipoingia hapo, itaingia katika mambo ya kiuchumi. Na hapa kwenye uchumi lazima utapata mtihani wa hali ya juu. Waweza ukawa na majumba mazuri makubwa, ukatafutiwa sababu za kufirisika wewe ukaishi nyumba ya kupanga na hata kodi huna, au unapata hela huoni zinazofanya kinachofanya zile hela. Wenzio wanapata mshahara ule ule wanapasua, lakini wewe uko pale pale, maskini ya Mungu. Bosi alikuwa akikupenda mwanzo, sasa hivi umepatwa aini, anakukaripia, hataki hata kukuona. Unasema nimerogwa. Hujarogwa maskini, ni hicho tu kijicho ito. Kuna mtu kakudhamiria au kakuhusudu kwa bahati mbaya, pengine ni mkeo ndo kakuhusudu maskini, na nyote hamjui, mnaangamizana tu. Oh, ya Rabbi. Lakini jambo jingine ikhwa, isipoingia hapo pia inaweza ikaingia katika maradhi aini na hasad. Ukawa una maradhi, kidonda hakiponi, homa haliponi, presha haiponi, sukari haiponi. Aini inaingia katika mambo mengi, ama hasadi inaingia katika mambo mengi kabisa. Kwa hiyo inatakiwa wewe, mtu akikuona na jambo zuri mwambie basi, niambie ndugu yangu, mashaallah, la haula wala quwwata. Ijapo mwingine atasema mashaallah mdomoni, moyo mweusi atakuumiza ndugu yangu Muislamu. Wazee wa zamani ilikuwa akija mgeni ndani ya nyumba kama miaka 35 iliyopita nyumbani huko. Ilikuwa akiingia mgeni ndani ya nyumba, basi walikuwa yale maji ya wanaompa kula chakula, akinawa walikuwa hawayamwagi yale maji, bali walikuwa yale maji yale akiondoka mgeni wanayaoga nyumba nzima. Lengo lao kama mgeni wetu kuna kitu kizuri kaja kakiona, hii kashangaa, kashangaa, basi asiache watu wanaumwa, asije akatunguzia nyumba kwa macho yake, kama amekuja na macho yake mabaya aondoke nayo. Zamani wazee walikuwa wakijua mambo mengi, mpaka mtu anamshtuka mtoto, mtoto wako mnene mkubwa, ana kilo ngapi huyu mtoto? Siku mbili mtoto anza kuumwa, anza kutapika, anza kuendesha. Mwisho kabisa wanasema, bwana, huyu mtoto umemtizama vibaya, mshike basi hata sikio. Basi huona akashikwa sikio, afu akasema maneno kadha kadha kadha, kisha mtoto akawa amepoa. Ndio maana nikakwambieni dharau mbaya. Tunadharau watu wa zamani, si ndio tunajua kila kitu, kumbe ndio hatujui kila kitu. Asli zitabu ziko hizi za miaka tele, wote waliokamatana na vitabu kama hivi hawajakwama. Msikize Ahmadi Shauki, liaimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama balu haliki dhulumat. Kuliani mwao wana nuru ya Qur'an na hadithi, wanatembea tembea kiajabu ajabu kwenye mabonde Waislamu. Hiyo ni aini, ndugu yangu Muislamu, na aini haiondoki ukapiga piga tu dua zako za ajabu ajabu, ukasomewa ruqya, utasomewa sana. Mtume anasema wa'ti dhi kulli haqqin haqqa, kila chenye haki yake basi kipe haki yake. Dua ni nzuri, inamtaja Mungu ya chooni, lakini ukiiomba msikitini utakubaliwa? Basi ruqya ina mambo yake na hasadi ina mambo yake. Hasadi Huwa inaondolewa kwa njia tatu na pia ina kinga za aina tatu. Si unaona zamani hata Bwana Mtume akiwaombea wajukuu zake Hassan na Hussein, na yeye mwenyewe pia akiombewa na Jibril, baadhi ya dua za hasadi, bismillahi yarkika, tutazitaja penginepo hapo baadaye, lakini nitakuonesha jinsi au nitakueleza jinsi gani unaweza ukatoa hasadi, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo jambo la mwanzo, ndugu yangu Muislamu, nafikiri kwa kilmata wajiz, kwa ufupi katika haya maneno umenielewa maana alhasad wa maana alain. Kwa hiyo kama umepatwa na hasadi, ndugu yangu Muislamu, kama umepatwa na hasad, basi kinachotakiwa ukumbuke nani alikushtukia kwa jambo lipi. Pengine kuna mtu ambaye mambo yako super, alivyosema ukaachishwa kazi, huyo ndo hasidi wako. Kuna mtu alikushtuka, bwana afya yako inakubali, ukaanza kuumwa, huyo ndo hasidi wako. Na wallahi hupoi mpaka apatikane. Apatikane. Akishapatikana ili iweje? Kuna maji ambayo yameelezwa na sheria, ndugu zangu wa Kiislamu. Haya maji yakinawiwa jinsi inavyopasa, basi yule bwana kuna njia fulani anayenawa yale maji, halafu akishakusha kuyanawa yale maji ndo uchukulie wewe, halafu ujimwagie kwenye kisogo kwa mkupuo mmoja. Hiyo ni njia ya kuondosha hasadi. Lakini sasa pengine alokuhusudu au kufanyia kichwa hakusema na humjui, hayo maji utayapata wapi sasa? Ziko njia ambazo binafsi kama mimi mashallah nazifanya na watu wengi alhamdulillah imekubali, na wanachoni pia wamezielezea vile vile, kiasi ambacho ni njia za vitendo siwezi kuzifanya, lakini hii ni njia ya kumuondosha mtu aini na hasad. Na hapa kila kukicha, na hata yule mtu ambaye mnamuona anadhurudhuru, wapo watu wengine wanajisalimisha, anakuja, mi bwana nina hasad, nikimtizama mtu tu jicho langu lazima apate matatizo. Huyu naye itakiwa kuna njia ya kuoga hayo maji, basi aini inaondoka. Kwa hiyo aini ni kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa, kinaweza kikaa kimefunga mambo yako, na au yule malaika wako wa asili hafanyi kazi. Kwa hiyo utakuta we maskini, we kuchukiwa, wewe mambo yameenda kinyume kabisa, maradhi na kadhalika. Na ukishana wa hasadi siku tatu ni nyingi, siku ile ile unaiona nuru, ndugu yangu Muislamu. Si yule malaika atasimama atafanya kazi, pengine we ni milionea lakini umeshindwa kumove kwa sababu yule malaika siku nyingi anafanya yake na wewe unafanya yako. Msafishe malaika wako, msafishe karina wako, msafishe asulia yako huyu, safisha ile nyota yako. Mimi natumia tu lugha hizo, lakini huyu si nyota, huyu ni karina, huyu ni malaika tu asulia katika malaika wengi kabisa. Lan tamuta nafsun ay nafsan, kwa ajili ya lan, harufu nasbi hiyo, wanasi wanahio wa mustakbal, watu wa nahwa watankamata. Lan tamuta nafsan, haya hatta tastakmil rizqaha, istaf'ala manake tastakmil rizqaha, huo ndo wezani wake, ndo mauzuna wake. Haya, haitokufa nafsi ya mtu yoyote mpaka ile riziki yake ikamilike. Lakini ukipatwa na nafsi na aini, ile riziki inaweza ikaja kwa suba ya hali ya juu kabisa, ndugu yangu Muislamu. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya aini na hasad. Na pengine una majini ndio maana hayaondoke. So aini ni hikdi, ni kifungo, basi hata majini yanakuingia pasi na haki ya msingi yakakusumbua ndani ya nafsi yako. Hilo ni tatizo la hali ya juu sana. Jambo la pili, pia majini wakimwingia mtu mwilini, kwanza kabisa majini ni wataalamu sana, ndugu zangu wale wenye majini nisikilizeni. Majini wakimwingia mtu katika nafsi yake, kwanza kabisa wanamhusudu na kumpiga aini. Sasa wewe unayekuja kufanya tiba ya ruqya bila kutolewa aini, wale majini baba ni kibarua kuondoka. Lakini Qur'ani hii ukiisoma tu zile aya zake, hakai jini hata alikuwa miaka 10,000. Haya maneno ya kweli, Qur'an ni shifa na hakuna jini anayeweza kustage mbele ya Qur'an. Lakini mtu wa watu wanasomewa mpaka achoka, mpaka anatamani aende sijui wapi huko kwa washirikina kuondolewa jini. Hiyo Qur'an hiyo mnaisoma ya miaka na miaka isiondoa jini, Qur'an gani hiyo? Taratibu hazikufuatwa. Ingieni kwenye aini. Mtu anasomewa dua za usiku kucha, maisha yake hayafunguki. Kwa sababu gani? Amepigwa aini huyo. Na aini ina mambo Ikisha kukunguta kwenye mali inatafuta afya, ikimaliza afya inakuja kwa watoto. Kwani huyu Nabii Allah Ayubu, ndugu zangu, si tunaona alikuwa sahihi aljismi, mtu na mambo yake, ana mwili mzuri, dhu malin, businessman wa maana, kathira laulada, ana watoto 14 wa kike 7, wa kiume 7. Kathira lasdika, marafiki kila upande. Akakungutwa aini mzee wa watu. Fabtala Allahu fi malihi kana yafna shay'an ba'da shay. Siku mbili tu mali yote chali, mtu bilionia mkubwa. Aini ilivyokuwa ina hatari. Mali ilivyokimbia, hasadi imemaliza kwa mali na hama. Farraqa asdika, marafiki wakamkimbia, kabakia mikono mitupu. Sasa marafiki si hawa jambo, washaondoka. Mata uladuhum ajma'a wahidan ba'da al-akhar. Siku nne watoto 14 wote wamekufa. Mtihani wa hali ya juu. Aini hii si mchezo, na watu wengi wanaendesha maisha vijicho vimewajaa maskini. Wameolewa ndoa nzuri, uzazi hakuna, hakuna maradhi yoyote, wakichakiwa macho. Lazima watu warejee kwa mashehe, warejee vitabu, waurejee Uislamu. Mengine huwezi ukapona hospital vile vile, na watu vitu hivi hawavijui maskini. Kujitupia tu kwa kila neema wazi wazi kwenye mitandao, ndo umepata watoto mapacha ndugu yangu, ndo unaenda kuwaomba watoto kwenye Instagram, ndo unaenda kuomba majina au Facebook. Jamani, watu wangapi hawana majina? Watu wangapi hawana watoto? Utapigwa macho ya ajabu, utapoteza watoto hao. Mambo hayaendi namna hii. Ria na sifa zimetujaa jamani, tunavimba vichwa kwa sifa, lakini ndo tunajipoteza. Hata mashehe, hata baadhi ya mashehe akienda kufanya dawa nje huko, lazima dunia nzima ijue matangazo. Wengine wanaitaka nafasi kama hiyo baba, wakiitaka ukipigwa macho siku mbili tatu unakosolewa, unatiliwa aibu. Yani ni yote haya, mara umekwama, mara umefanya hivi, umepata jambo la aibu. Kuwa na ikhlasi asilia yako, alafu neema haziendi namna hiyo. Usidhihirishe furaha kwa mwenzi wako. Mungu anaweza akamfariji yeye afu akakupa mtihani. Usilewe na neema. Sawa? Basi Nabii Allah Ayub alipomaliza hapo, watoto walipokufa, fabtala Allahu fi jismi, mwili nao ukashikwa na matatizo makubwa, akaanza kuumwa mpaka akatengwa na watu. Kwa kifupi, mkewe mpaka kauza nywele zake. Siku moja akataka kumtia bakora mke wake, kwa nini unauza nywele? Asema tutakula nini sasa, na sisi tuishi jalalani huku, tumejengewa kibanda huku. Mwisho kabisa siku moja anakwenda kuhangaika mwanamke Ayubu anamuomba Mola wake, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Mungu, nimeshapatwa na hasadi na aini yote yameniingia, aini tu inanisumbua ya Allah. Sasa wewe utajua utanisaidiaje? Jibril alimletea maji Nabii Allah Ayubu, maji haya ninayoyasema, akaelekezwa namna ya kuoga baba. Akaambiwa haya machache kunywa uondoshe kile kilichokuwa batin cha ndani, afu haya mengine utaoga kuondosha cha dhahiri. Kucha zake zilikatika katika pale pale, zimekuwa mpya. Akasimama akakiacha kitanda. Mkewe anarudi anamuona brother akasimama pale alivyopendeza, hakumjua ni mumewe, aanza kulia, ya Abdallah, hal raaita nabii Allah Ayubu huna? Hujamuona mtume wa Mungu Ayubu? Anamfanyia utani, ambia ukimuona utamjua wewe. Akaanza kulia, asema ndo mume wangu jamani. Asema mimi ndo Ayubu, shafani Allah. Maji ya sekunde, maji ya sekunde, ndugu zangu wa Kiislamu. Maji ya sekunde yameondosha mashaka ya miaka na miaka. Waja'alna min al-ma'i hayy, tumejalia kutokana na maji kila kitu uhai, la hayata biduni ma. Hayo huyo Suleimani Farsi kavua shati tu, mwingine kamwona jamaa mzuri wa maumbile, hapo hapo kapooza kawashalali mpaka kucha zimeng'oka. Mtume akamwambia ushampiga mwenzio jicho. Sasa hao maswahaba wenyewe wanahusudiana vipi mimi na wewe? Nabii Allah Yakub, Mungu kamsifu, la dhu ilmin bima allamnahu walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ana elimu kweli baba huyu, lakini watu hawajui elimu yake. Alichosifiwa ni elimu ya kijicho, sawa, anajua kijicho kinaweza kikavuruga kadari hizo. Akawaambia watoto wake, mkienda huko Masri kumtafuta Yusuf, fala tadkhulu min babin wahida wadkhulu min abwabin mutafarriqa wama aghna ankum min Allahi min shay. Sio mnaingia mlango mmoja, mkifika kila mmoja atafute jamani mlango wake. Alikuwa anakinga watoto wake na macho, so walikuwa wazuri wanapendeza. Kwa hiyo msije mkaingia ingia mkapata mashakiri huko.
Walikuwa wakijua elimu za macho. Leo yanaonekana ni mapya, haya si mapya baba. Ndio maana watu hawapoi katika rukia. Kwa hiyo jini akikuingia, kwanza, jambo la kwanza anakupiga aini, fungue ile aini. Nabii Allah Ayubu alioza mwili, alipata mateso mengi, hata hakufanyiwa mnayoyajua ni hayo maji. Kwa hiyo hunaka fi samawiya ma fihi adiyanu mutaaddida, mbinguni hakuna dini nyingi. Uislamu wa Adamu mpaka Muhammad ni ule, walakinama hunaka sharai mutaaddida, sema tu kuna sheria za kila aina huko mbinguni. Ina maana yale maji yalivyooga Nabii Allah Ayubu, Mtume katufundisha na sisi tutaogaje yale maji. Na haya maji ni muhimu sana kwa ajili ya kuondosha vitu kama hivyo. Ndio maana kwetu hapa akija mtu kwa ajili ya matatizo ya majini, jambo la mwanzo kabisa tunamwanzia kwenye vijicho. Lazima asafishe kwanza, pengine malaika yake wa asili kazima. Naomba nielezee mambo mawili, pengine mambo ya majini nsiyataje, huku naweka alama vitabu vyangu. Nikuoneshe mfano ndugu yangu Muislamu kipenzi, pointi mbili muhimu sana hizi, naomba unisikilize sana, nikuoneshe aini na hatari. Mara nyingi watu hunijia mimi wakilia, lakini machozi ya furaha. Nimehangaika sana, lakini alhamdulillah nimepata mtoto kwako hapa. Na kwani umenifanyiaje watu? Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa elimu ya aini. Pengine kwa elimu hii na mimi nikaambiwa nina elimu kubwa kama alivyosifiwa Nabii Allahi Yakubu kwa kujua elimu ya aini. Alhamdulillah naifahamu uzuri, namshukuru Allah. Sababu mimi mwenyewe nina mifano isiyopungua mingi sana. Siku miongoni mwa siku yuko mwanamama, wala simtuhumu kwa ukweli aliokuwa nao, na Mungu amjalie afya yake. Alikuwa ni mtu mzima, amekuja kwangu na shida zake tatu. Shida yake ya mwanzo, mama huyu mgongo kwa kweli unamuuma sana sana, unawaka moto. Mguu unamuuma paja mpaka unakufa ganzi, na tumbo linamuuma mpaka anaingia kwenye period, na wakati ni mzee anaingia kwenye kalenda kama wanawake wadogo. Nikamwambia mama, karibu sana, nataka nimfanyie tiba yangu ya ruqya. Anaambia baba, tiba yangu ndo ile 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 ruqya. Nikamwambia ndio. Ambia nishasomewa sana ruqya Dar es Salaam nzima, kila pahala nimemaliza, mpaka inakuwa kero masikioni mwangu. Nikamwambia mama, umesomewa huko, sio hapa. Mwache Sheikh Othman yale ambayo Allah kamtanguliza nayo, wacha ayafanye, asa kheri itapatikana. Nikamfanyisha yule mama maji ya aini bila kumjua hasidi wake ni nani. Nikatengeneza yale maji vile ninavyofahamu sasa. Baada yule mama kuyanawa, natamani, huwa napenda kuongea sana kwa mifano, japokuwa walillahi mathalul a'la, Mungu ana mifano mizuri zaidi, lakini sikuandaa programu hiyo. Lakini hebu fuatilieni kaseti zangu zingine, na kila alofika katika kituo changu hichi kitukufu ameona mambo ya aini jinsi yanavyofanyika na masharti yake. Kwa kweli ni shida jinsi, manake ukikosea tu kidogo ni zero, hakuna chochote kile. Basi nikamfanyisha maji ya aini yule mama, nikamwambia akayaoge kuanzia hapa kwa mkupuo mmoja kwenda nyuma, na nguo yake ncha ile, yani kama maji ya aini yalivyo. Nitakuja kukuonesheni inshallah jinsi gani yanafanyika maji ya aini. Baada ya kumfanyia maji ya aini, nikamuingiza kwenye dawa zangu ambazo nimezisomea pia visomo vya aini na hasad, lakini kubwa ni yale maji. Nikaona hii ishu si ya kumtuma kijana, wacha nimfanyie mwenyewe ruqya ash-shar'iyya. Nilivyomsomea ruqya kwa muda wa nusu saa kumaliza, alhamdulillah, hata malaika wananishuhudia ninachokisema. Kesi ya mgongo wa miaka zaidi ya 20 haikuwahi kupoa, pale pale tit for tat ikaacha. Na mambo ya majini siku zote si mambo ya kusema siku mbili, siku ile ile au madakika, lazima mambo ya athari ya kishetani yaache hapo kwa hapo, sio kwamba hebu kasikilize kesho itakuwaje. Mtu kaja amevimba nundu hivi, lakini ya kisihiri. Tunafanya sihiri pale, tunashika, unafanya kisomo pale pale, nundu linaisha mpaka unashangaa. Iko mwanamke alikuja kwangu nikajua ni mlemavu, namfanyia ruqya ya sheria pale pale ya kunjua mkono mpaka mimi nikaogopa. Maana mimi nishajua maumbile yake ni mlemavu, asema hakuwa hivyo, lakini miezi mitatu kakunja tu mkono, nafanya pale pale, Mungu anamfungulia. Mashetani wana mambo mengi sana siku hizi, wamepanda chati, wanaita maradhi ya ajabu mashetani.
Mtu kaja na bawasiri atoka damu akijisaidia ya hali ya juu, namfanyia ruqya, bawasiri imeisha, kumbe ni mashetani. Naletewa binti mtoto mdogo namna kama hii. Huyu binti mdogo huyu, ndugu yangu Muislamu, huyu binti mdogo huyu akawa eti ana sukari, binti wa miaka sijui 7. Tokea lini? Sukari gani hii? Nimemfanyia ruqya ya sheria inavyopasa, ile sukari yake imeondoka. Kwa hiyo majini wanaleta ugonjwa kama haya, wacha tusonge nayo, wacha tusonge nayo. Mama yule mgongo ukaacha pale pale, mguu unauma sana ukaacha pale pale. Tumbo akasema limepungua kiasi, lakini tumbo bado baba. Kuna taratibu nazifanya, pengine nitazitaja kama nitawahi. Nikampa zile taratibu, nikamwambia ruqya kwangu ni siku 2 tu, siku ya kesho ni kinga. Na mimi huwa nataka mtu siku ya kwanza apone kila kitu. Kwa nini tumbo lisiache hapa hapa? Njoo kesho nitajua. Kesho alipokuja nikamwambia mama, vipi? Ambia kila kitu kimeacha, nimepata usingizi mzuri, lakini tumbo bado. Nikamfanyia ruqya, kuna pilau yetu ya dawa nitakuja kuitaja katika vipindi vingine. Nilivyomuelekeza ile pilau nikampikia kumpa, akaambia limepungua kidogo, lakini bado, lakini vingine vimeacha. Mama yule nilimwambia basi usihangaike, hebu nenda zako kwenye hospitali ukatizame tumbo lako lina tatizo, hii sio kesi ya mashetani. Akanambia hospitali baba siendi, nimemaliza hospitali zote za taifa, kila sehemu hakuna ugonjwa. Nikamwambia basi mama, ukiwa na aini na hasad, ule ugonjwa wallahi hauonekani, billahi alaikum, hauonekani ule ugonjwa mamangu. Haya maneno nasema kwa hisia ya hali ya juu sana, ndugu zangu wa Kiislamu, tusikwamwe. Hata Sheikh Othman before kuna mambo yalikwama, kumbe ndio hayo macho, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo nazungumza jambo hili kwa hisia ya hali ya juu na nitaongea mengi. Basi yule mama akaenda hospitali ya kawaida tu ya private, walimshika tu hivi, madaktari wale wanajua ile kumshika tu, kashangaa daktari, ambia ah, salala mama, mbona una kensa ya utumbo namna hii? Akaambia wacha mchezo, mimi nimepimwa vipimo vikubwa mahospitali yote, wewe wanshika tu hivi. Ambia mama, nenda hospitali uliopimwa kubwa unayojua, hii kesi itaonekana. Kapima zaidi ya mara 10 kwenye hospitali ile. Alivyorudi safari hii kupimwa tu, akaambia mama, utumbo wako umeoza, una kensa. Haya, mbona siku zote hamkuona? Ambia twashangaa, tulikuwa tunaona hii kesi yako haiko. Ananipigia simu yule mama, anambia mwanangu nafanyiwa operation. Mimi hapo nazidi ku experience. Siku nyingine akaja binti, sina haja ya kumtaja jina lake, Allah muhifadhi. Huyu binti alikuwa na mashaka mengi, mashetani wakorofi, anafanya kazi zake mzuri, ana drive, akifika traffic lights tu ana acceleration miguu yake kwa nguvu, anagonga gari ya mbele. Mara nyingi sana imemtokea hii, ishakuwa too much. Kahangaika sana naye, amepigwa rukia tunazozijua sisi mpaka nje huko Madina wapi, kahangaika. Basi mimi kuja kumtizama, make huwa namuuliza mtu mpita wapi na wapi, nikasema huyu washamkunguta aini majini wataalamu. Nikamwambia ushapona? Ah, tumehangaika, sijui tukipona tutakupa nini shekhe. Nikamwambia sio kesho, wallahi mwapona sasa hivi, au usiseme hivyo. Nikamwambia sasa hivi, na kama msipopona mimi hii Qur'ani basi tena mnapona sasa hivi. Shifa ipo mikononi mwa Allah. Mtume katuwekea wazi. Nikamkamata, nikamfanyia aini yule binti, nikapiga ruqya, hakuna cha kutetemeka mguu wala nini. Nikamwambia kesho njoo nikutie kinga ya sheria, maana natoa kinga ya kitabia na kimaumbile. Tiba ya kitabia ni zile adhkari mahsusi mtu aishi nazo, kwa sababu lengo la ruqya atoke hali moja aje hali nyingine, awe mcha Mungu, ndo lengo. Ama ya kimaumbile ndo hizi dawa ambazo kama hizi ziko mbele hapa, hizi hapa. Haya sasa, ndugu yangu Muislamu, alivyokuja kesho nikamfanyia ruqya mpaka leo mzima. Sasa baada ya kumtibu ikapita kama miezi miwili mitatu, akashikwa na homa sio la dunia hili yule binti yule. Alivyoshikwa na homa, basi ikafikia steji akapelekwa hospitali ya hela, kwa sababu ni watu wa hela. Baadaye haponi, wamempima maradhi mwili mzima, mwili mzima, haonekani na athari yoyote kabisa kabisa. Basi mama yake akasema, kwa nini tusimpeleke kwa shekhe wake, labda wale majini wamemrejea.
Alivyorudi kuletewa ile kesi, binti wa moto yuko hoi taabani. Mimi kumtizama nikasema, juzi si nimemwekea kinga ya sheria, majini gani wamemrejea? Na kati binti yuko madhubuti mutia, kimwamrisha jambo anafanya, hakupunguza adhkari yoyote, haiwezekani majini watuchezee. Nikampima vile vipimo vya macho ambavyo hata hapa nitakuonesha ambavyo ni vya halali kabisa. Hizi ni fani tu, msikimbilie kila kitu kusema shirki shirki, mnakosa mambo mengi. Wanawachuoni wameweka elimu ili mumshirikishe Allah ili iweje, ndugu yangu Muislamu. Basi yule binti kumtizama katika macho na ayatu kursi, nikamkuta mzima. Nikamwambia, mbona we huumwi? Akalia sana, akasema mimi wakufa hospitalini wameniambia siumwi, hapa nawe. Nikamwambia a, mambo taratibu, mambo taratibu. Nikamwambia haya, kuna ulitoka ulienda wapi? Akaniambia mwenyewe, juzi tulienda bichi. Wenzio walikuambiaje? Walikusifusifu? Akaniambia ehe, yuko rafiki yangu mmoja aliambia, mashallah, umependeza na hiyo nguo, siku hizi yuko mnene mweupe. Nikasema hiyo ndo ilikuwa shughuli hiyo. Sikumwambia kwa sababu elimu yake ndogo ya kufahamu majambo atapokea vibaya kwenda kumwambia yule mwenzi wake. Mwambie basi, lakini mimi nishajua amekung'utwa jicho na rafiki yake kipenzi. Nikachukua maji yangu ya aini na nini na nini, nikamkogesha. La, sikumkogesha, nikamnawisha afu nikampa aende kuoga mwenyewe binti yule. Alivyokwenda kuoga ile maji niliyoyatengeneza, kaoga. Alivyooga nikamwita daktari wa kawaida tu wa mtaani, nikamwambia hebu mpime huyu binti plasmodium ana malaria hana. Ile kumpima sikumsomea hata aya moja yule binti. Baada ya kupimwa yule bwana akasema, binti yaumwa sana, ana malaria 20 yule. Karuka yule binti akasema no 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 no. Nikamwambia hakuna cha no, vipi? Mbona tumeenda hospitali kubwa hawajaona ugonjwa, huyu ananiambia nina malaria. Nikamwambia huwezi kuonekana ugonjwa. Kijicho ndugu yangu ni kifungo na hasadi, we hujui. Sawa eh? We ulipatwa na ain na hasad na mimi sikufanyia hata ruqya, nishamaliza. Sasa chagua tu, tukupe dawa zetu za malaria au utumie hizo za unazozitaka wewe. Siku mbili mzima kaamka. Mpaka leo yule binti muoga na aini kajitahadharisha. Ndio uzuri ukijitibu kirukia huumui tena, kwa sababu ushajua yale majambo. Mifano mingine ya mwisho, siku miongoni mwa siku nilipokea ugeni wa kina mama nyumbani kwangu. Yuko mtoto mdogo ndani kazaliwa juzi. Huu ugeni wa dini, wamekuja kujifunza dini nyumbani kwa shekhe, alhamdulillah. Sasa ile siku aliofika ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Wakakaa pale sitting room wakafanya mambo yao, wakalala pale. Sisi kuwapisha tukaenda japo pembeni ili walale pale wafanye mambo yao, kina mama wanatembeleana. Sasa ndani yake ahli yangu mimi ana mtoto mchanga wa kike, Allah mahifadh. Wamefika wale, kwa sababu hao watoto huwa hawalii usiku kutokamana na baadhi ya adhkari mahsus. Yani imani yetu ni kubwa sana kwa sababu Allah anafanya, ndugu zangu wa Kiislamu. Basi ikafikia stage saa 4 kesho ya Jumamosi, wana masomo wanasomeana. Basi yule ahli yangu akamchukua yule mtoto akaja naye pale mbele zao. Alipokuja nao pale mbele zao, mmoja kati ya wale wadada akasema, ile kwanza ni makosa hiyo. Kumbe humu ndani mna mtoto tokea jana tumekuja hatujamsikia hata kulia, analala kama mtu mzima huyu. Watu wakacheka, yashakwisha. Ndugu yangu, afadhali ya mtu alokoroga. Hawakulala usiku ule, alilia yule mtoto, kamkuwa na homa, katingishwa kama afe vile, mpaka yule dada alijisikia vibaya sana nafsi yake, nimesema nini mimi? Maskini hawakujua. Kesho ule ugeni umeondoka, mtoto katumia dawa zote. Nikamwambia mke wangu, hembu niambie wageni walipokuja kilichotokea ni kitu gani hapa? Akanambia 1 2 3 5. Nikawapigia simu nikamwomba, namuomba yule dada arejee, nikamfahamisha mambo ya aini sio kudhamiria na kuomba tu, kwa sababu wewe ndio mukhasasa utengeze yale maji nimwogeshe mtoto wangu, wewe ndio mganga wake. Akaelewa yule mama, akapata imani na yakini ya hali ya juu, na yule mtoto akapoa mpaka leo.
Siku nyingine kuna mtoto anajitahidi kula, mtoto wa kiume, mwanangu mwingine, naam, ahli yangu. Sasa siku moja nikampa vitu kama viazi, nasema hivi ili mpate kuelewa, muwe na yakini, kama chips hivi, haya kula, afu utambakishia mama yako na mdogo wako. Mama mtu kuja pale sema, Abu Shuraim, haya unamwachia huyu dume wako hivi, ufikiri atatubakishia kitu? Huyu mtoto anakula kama nini? Nikamwambia, aya, usiseme hivyo bwana. Wallahi tokea pale huyu mtoto akawa hali tena mpaka bakora kakonda. Sasa na realize, nakumbuka, nikamwambia, siku moja nikakumbuka, wewe umemuumiza mwanao mwenyewe. Haya, haraka sana leteni baseni, mtengeneze maji umwague huyu mtoto. Na akishaaguliwa mtu mara moja kwa aini, wanawachuoni wanasema haimfuati tena maisha, ikija inarudishwa kule. Baadaye mtoto akaanza kula tena, mpaka ugundue ndugu yangu Muislamu. Mwingine kaona mguu wa mke wake mashallah mweupe, akamsifu tu, huo mguu hatari, we utaniua na huo mguu. Basi anakuja kunithibitishia mtu huyu, anasema baada ya mwezi mke wake ule mguu ukaota mabuje, ukawa mbaya mweusi kama tende. Nikamwambia ulikung'uta na jicho ule mguu wa mkeo, ilikuwa useme mashallah baba. Sasa utatusaidiaje? Nikamwambia utamtibu mpaka utachoka hapoi, ila leteni maji kadha. Nikamwelekeza. Baada ya hapo, wallahi wa billahi wa tallah, umekuwa mzuri kabisa. Sasa visa vyote hivi bado hujaelewa ndugu yangu Muislamu, maana nachoka mpaka vingine kuvieleza. Ndio maana watu katika rukia hawaponi, kwa sababu hasadi zingine zinafanyiwa na mashetani, na hizo ni mbaya zaidi. Na nishakupa dalili ya Qur'ani, Nabii Allahi Ayubu yeye alipigwa na majini aini yake. Ndugu yangu Muislamu, tupate kuhitimisha. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, aini na hasadi bila shaka umenielewa vizuri, na vitu hivi hata watu wa nje wale ambao wananihitajia dua zangu ninazozifanya usiku katika matangazo niliyoyafanya, mambo kiukweli hayaendi bila ya dua. Na mfano mzuri tu, hakuna ile kwamba inshallah nitakufanyia dua mambo yako yatakuwa mazuri, inshallah yatakuwa mazuri kabisa. Mfano mzuri, wewe unayefanya dua kwanza yako yawe mazuri, usiwadanganyie watu kwanza. Huu si uganga wa kienyeji, huu ni uganga wa sheria. Sio mganga wa kienyeji, yeye mwenyewe kibanda chake alichokuwa nacho, nguzo inadondoka, afu akwambia nitakufanya tajiri baina shamsi wa dhuhaha. Nipe mfano wewe mwenyewe ukoje? Ndio maana sisi mara nyingi sana mtu akihitajia dua kwetu, hasa mimi mwenyewe, haya dua shingapi? Anamwambia hakuna cha shingapi dua, hakuna cha shingapi. Lile tatizo lako si tutafanya tawassal, kwa sababu si tumesomea adhkari, tumesomea dua umafurati, tumesomea dua za navyoni, dua za mitume ambazo humkwamua mtu kiasi ambacho wewe huziwezi, kwa sababu wote hatujakaa darasani, na tungekaa darasani wote ufikiri hali ingekuwaje? Ila tu tutakesha usiku, ila tu kama italazimika kufanya sadaka ya kuchinja. Kuchinja ni jambo la Kiislamu, Waislamu. Allah asema fasalli li rabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako, chinja mnyama. Lakini waganga wameliingilia ili mpaka leo jambo la kuchinja inaonekana ni shirki hasa. Hasa waganga nao wanachinjia nini kama sio vurugu tu, kuchafua dini? Mambo ya kuchinja ya Waislamu bwana. Na ukichinja si lazima hata ufanyiwe dua, hata ukiwa nyumbani kwako nunua kondoo, chinja, tia nia ya mambo yako, Allah atafungua. Ndani ya kuchinja kuna siri kubwa na ni ibada kubwa sana. Ni ibada kubwa sana. Turejee marejeo ndugu zangu wa Kiislamu, tusipelekane kichwa kichwa tu. Kwa hiyo sisi binafsi tunafanya dua, tunajikinga na vijicho, na lile ninalokuombea wewe kabla hujapata naanza kupata mie kwanza. Na ndio maana ndugu zangu wengi wananicheka huku Tanzania, mashehe wengi, nawaambia mimi kwa jeuri yangu, hata niitwe sijui kwa bosi nani au Ikulu siendi, bali yeye ndo anifuate mie, kwa sababu mimi ninazo adhkari, ninaye bosi mkubwa kabisa kuliko wote ambaye ni Allah. Na ninakuahidini Waislamu, napata pata comment nyingi sana, bwana mashallah, umeongea jambo tumefurahi, usije ukaenda pahala fulani. Mimi bwana ni wa mtume na Allah maisha, kwa sababu mtu yoyote hawezi kunihuri mi. Ukitaka unidanganye niingize kwenye dini, lakini mwito wa kidunia hata uwe nani, Watu wanakuja kwangu, tena wakishakuja kwangu kama ni mtu mkubwa sana mzito, basi kwanza naanza kumpitisha yule dhaifu, yule mnyonge. Uhibbu almasakina wal aitama wadhuafa, napenda wanyonge, napenda mafakiri. Huwa hatujaambiwa tuwadharau matajiri, lakini hatujaambiwa tuwaheshimu matajiri kwa vile wanavyovimiliki. Ndugu yangu Muislamu, sisi tunawapenda wanavyuoni. Nikiambiwa shekhe ipo nje natetemeka roho yangu, lazima apite mwana wa chuoni. Lakini mwanachuoni naye anayejitambua atawakal kwa Allah. Allah tunaye. Ukiwa na yakini hata dua za watu zinaenda, na dua haina mapatano, nipe milioni 3 milioni sasa huu utakuwa ni mtihani ndugu yangu Muislamu. Mimi namwambia mtu inshallah hii dua yako na wewe kunihamasisha mimi nitasimama usiku. Shingapi baba? Hicho unachokiona we mwenyewe kinafaa tatizo lako utanipa. Basi siku nyingine mara nyingi watu hushangaa sana, na nikisema hivi wakisikia klipu hii watajijua wenyewe. Shekhe shingapi? Naambia hicho unachokiona kinafaa ndo kina baraka. Basi mtu wallahi shekhe dua yangu itapita. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Sijawahi kuona maishani mtu akanambia utakachokitaka kila tunapogusa si tushapewa dau kabisa, dua ya hivi itakuwa hivi shilingi kadhaa. Basi inshallah wewe fanya dua, mimi nitakutumia. Mara hatumi na wala simkumbushi, na sisemi katika hii klipu kwamba nakukumbusheni. Mimi ukiwa hujajaliwa baba, hiyo kwangu itakuwa ni sadaka wala huna deni. Ukiwa umejaliwa kheri, ahlan wa sahla. Na kuna maneno yanapita pita hapo, kameramani kayaweka, yanasema changia sadaka yako. Haya msiyaelewe vibaya, sio kwamba inaumbwa sadaka, ni kwa ajili ya mtu anayetaka masala ya dua, kama anayo na hata hana, tunamsaidia hizo dua. Sisi tunachotaka kuufikisha Uislamu katika njia zote, na haitokuja kutokea tutakudondosheni. Tuaminini kama mashehe na mambo yataenda mia kwa mia. Ndugu zangu wa Kiislamu, klipu hii ni ndefu sana, lakini wallahi naona inazungumza mambo ambayo yanahisia. Ndo ndugu yenu mimi Othman Michael, wala si mcha Mungu wa hivyo, msiseme hivyo, ila alhamdulillah napenda, nafurahi, najituma katika masala ya dawa, na nazo kazi zangu before za kitaalamu zaidi, lakini nilimuomba Mungu na mimi nile niendeshe shughuli zangu kupitia masala ya kidini. Alhamdulillah, Mungu dua hizi kazikubali, na mimi Mungu ananifanyia zaidi pengine kuliko hata wewe ninayekuombea ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo haya basi inshallah Mwenyezi Mungu atukubali. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka sijui niongee kwa namna gani uamini dua, uamini mambo ya aini, mambo ya hasadi. Haya hasadi, shetani yakikuingia katika mwili, ukiwa na dalili za mashetani, kuna dalili kama hizi, ukiwa nazo hizi pia utakuwa na matatizo ya kishetani. Sitozipambanua, so sikupenda muda uwe mrefu sana na wewe utachoka kusikiliza. Dalili za mtu mwenye mashetani, sawa Kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno, kubana kifua, sawa Mara kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama, moyo kwenda mbio, kushtuka bila sababu, kushika moto mwili hasa miguu, pamoja na ganzi na maumivu makali, kizunguzungu vile vile, kuumwa sana akina mama tumbo wakati wa zile karenda, kupata damu nyingi au kidunchu sana. Lakini pia dalili nyingine, kina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia, mara kutembea vitu mwilini au kutingishika bila sababu, kutetemeka, hata kulia bila sababu, mtu kuwa na hasira sana, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito mabegani, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuachwa au kuacha bila sababu, maneno machafu kwa huyo mwenza baadaye wajutia, kufunga hedhi bila ya ujauzito, kutopata ujauzito bila sababu za msingi, ndoto za kuota mjamzito, unazaa, unapaa, namna kama hiyo. Wote hao ni aina tofauti ya majini. Kuharibika mimba mara kwa mara, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara, pia kuwa na hamu sana na tendo la ndoa ukiwa peke yako, lakini ukikutana na mwenza hamu hutoweka. Kwa mume huishiwa nguvu na hujawa na hofu. Kujihisi saa nyingine unaingiliwa na hata hujalala, kupendapenda maasi, hasira, uvivu pamoja na hofu bila sababu, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako, nyuma, pembeni na hata ulalapo, kukosa usingizi au usingizi mzito. Tumeelewana vizuri. Kuota ndoto za vitisho vitisho kama wanyama wakali, unafanyiwa adui, umezingirwa na maji, unatumbukia shimoni, nyoka.
Sawa, kupiga makelele usingizini, kuchanganyikiwa au kusahau ndani ya sala, kuota ndoto zikawa kweli, kuota watu wanaotisha, kuota unafanya mashauri na watu waliokufa, kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi, mara ndoto mbaya unaingiliwa kinyume na maumbile, kushtuka mara kwa mara usingizini kama unakufa, hata kupoteza poteza pesa bila sababu. Ni dalili nyingi hizi, nazo zinaashiria una mashetani wa kijini katika kiwiliwili chako. Hawa majini wanaondoka kwa urahisi kwa sekunde, lakini kuna ruqya yake ambayo ukiifanya one time biidhnillah itakuondoka. Kihakika nimechoka appetite ndogo ya kuendeleza mhadhara wetu mtukufu. Nilitamani nikuoneshe vipi utafanya majini, na nilitamani nikuthibitishie, nikupime macho yako hapo ulipo na kipimo kitukufu, ujijue kweli una athari za uchawi au huna, ujue kweli mashetani uliokuwa nao wa aina gani, japo sio maana meidamu una shetani kumjua wa aina gani ya nini, ishu ni kutoka tu basi ushetani. Lakini pia vile vile kwa yule mtu ambaye hawezi kutufikia kwa urahisi, tulimtengenezea dawa kama ya kutoa hasadi pia. Hii hapa dawa ya kuoga ni mzuri, inaitwa sihiria ashqiyu bukhur. Hii mtu akiwa na sihiri mpaka anatetemeka tu akiifusha kwenye maji na kuoga. Hii hapa inatapisha sihiri. Kuna mtu mwingine ana kitu kama kimekaa hapa au vitu vinatembea tumboni, inaitwa ibtalu sihr. Hii nayo ni dawa mzuri sana kwa ajili ya hali za kishetani. Hii ni dawa tu kwa ajili ya kinga ndani ya nyumba, wasiwasi, mara unaona mchanga kwenye bati. Majini wana vitimbi sana na wanaingia ndani ya majumba. Saa nyingine wanakuja kwa njia ya nyoka, njia ya mapaka, mtihani, njia ya buibui. Na haya ni mafuta yetu yale makali tuliokusha kuyasema. Alhamdulillah, yana viraati, yamechanganywa. Mtu akipaka mwenyewe anajiona amepata dawa, basi huwa inaondosha visirani, hasira na mambo mengi ndani yake. Lakini kuna dawa hii stika yake kidogo imekwisha. Hii inaitwa sihiria ashkiyu poda. Hii ndo dawa hata mwanamke inamuongeza hisia, vitu kutembea, kitu kukaba. Hii ni dawa ya kunywa, ni dawa moja safi sana, wala haraj, haina maelezo ya kifani ya kuitosheleza. Mtu akipata hivi kiasi, watu wengi tukiwapaga dozi ya hizi dawa tano hizi popote walipo, hizi dawa tano hizi, alhamdulillah, unakuta mtu hakufika hapa, lakini tumemsaidia kuondosha aini na hasad, na ameondosha hali zake za kishetani, na huwa akitupigia simu mambo ni mazuri. Karibuni sana, tupo Dar es Salaam, nyumba ya Sheikh Othman ipo hapa Kiwalani kwa kipindi hiki chote. Hapa Masjidi Mtoro ni sehemu ya studio, tuna matangazo kama mnavyoona, lakini usipate tabu ukaenda Masjidi Mtoro, hutotukuta kule, ila niko hapa Dar es Salaam, ndugu yangu Muislamu. Natamani nikuhudumie sana, natamani tena niipokee simu yako. Naomba katika hili nijitetee, japokuwa tumechoka sote, wewe unayetizama na wewe unayenisikiliza. Nijitetee kidogo tu. Natamani kila mmoja kumpokelea simu yake, lakini unajua tumegusa mashaka ya jamii na kila mmoja karibia anayo hicho kijicho kimempata kisawasawa. Anataka Sheikh Othman kupitia mikono yake na kile ambacho Allah kamjalia angalau wamuondoshee, angalau wamuondoshee. Sasa kila mtu anapiga tuseme dunia mzima, na mtu akipokelewa simu hataki kuongea na mtu, atakaongee na Sheikh Othman tu huyo huyo. Nashukuru, ni mapenzi ya hali ya juu, ni mapenzi, lakini saa nyingine ni kitu hakiwezekani kwa sababu twasali, tuomba dua, tufanya visomo. Hasa mimi ni mtu ambaye alhamdulillah napenda sana muda mwingi kutumia adhkar makhsus, kwa sababu najua ulimwengu wa majini unanitizama vibaya, maadui ni wengi, na nimejiwekea kuna special ya adhkari ambazo nishawahi kukutajieni, nikakwambieni mkifanya hizi adhkari, ukitaka utajiri zitakuwa, ukitaka kumuona mtume mara kwa mara, basi mimi mwenyewe nsiwe taquluna ma la tafalun, mwenye kusema yale ambayo hayatekelezi, lazima mimi niwe ni mfano. Sasa huwa natumia pia muda mwingi saa nyingine kufanya adhkari, ukanipigia usinipate, lakini hakuna simu ya mtu ambaye hatutaki kuipokea, kila mmoja insha Allah. Wakati mwingine ukiona umepokelewa na mwingine, basi hisi umepokelewa na mimi, mueleze shida yako, ni wakarimu, hakuna hata mmoja atakayekuambia vibaya.
So ni vijana tunawaamini kupitia nembo ya Uislamu na heshima ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ukiwa na ya mazito zaidi, basi mpe, mwambie naomba niongee basi pia na shekhe kidogo basi, na sio shekhe wa hivyo sema mmetuita mashekhe mpaka na sisi tushazoea tunaitwa shekhe, ni ile ile insha Allahu taala. Naomba nikomeni hapa. Karibuni sana, karibuni sana. Ukiwa una wasaa wa kutoka nje kuja Dar es Salaam, basi itakuwa ni aula kwako. Karibu ndugu yangu, na mambo yako yote yatawekwa vizuri, dua zote, ila la mwisho, maanake mimi naongea sana, la mwisho, unapofanyiwa dua, nitoe elimu tena. Unapofanyiwa dua ukatoa na ile sadaka yako, ile dua ikifanyika, lile jambo tayari Mwenyezi Mungu kalipokea, hata kama halijaja majibu, hasa magomvi haya ya kimapenzi, kumrejesha huyu, ila dua ilivyo. Utakapoomba dua huwa Mungu anapima kwanza yale maslahi yako ya kidunia, si ushamuomba yeye kashaikubali ile dua, lakini unawezekana usipewe lile uloomba ukaepushwa na balaa. Mara nyingi inakuwa hivyo, ukaepushwa na balaa, au ukaomba dua ukawa unafutiwa madhambi, kwa sababu Mungu huyu kashaniomba jambo kubwa, ilikuwa nimpe, lakini mbona afurahia afu huku nije kumchoma, mimi simpi, wacha nimzimie moto nimjenge pepo huku, pia inakuwa. Kwa hiyo ukiombewa dua kama huna madhambi, kama huna balaa, basi Allah anaikubali, anakupa kile. Kwa hiyo ukiona umeombewa dua mara ya kwanza haikuwa, basi omba irudiwe tena, irudiwe tena, irudiwe tena. Kama ni balaa zako zifutwe, kama ni mitihani yako ifutwe, kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu atakupa. Mbona si tunaomba Allah anatupa? Na mtu mwingine dua ile ile ukigusa tu kidogo Allah anamfungulia. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atukubali. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi.